William Ruto.
Jaribio la tatu la kumzuia naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani limegonga mwamba baada ya jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu kudinda kutoa amri ya kusimamisha kujadiliwa kwa hoja ya kuondolewa kwake bungeni. Haya yanajiri wakati jaribio la kwanza na la pili kutoka kwa asasi za kiraia yakishindikana.
Na sisi tunaamini, japokuwa ni makamu wetu, mimi mwenyewe kibinafsi naamini hana uwezo, hana ile ukakamavu, hana hikma ya kukalia kile kiti cha makamu wa rais. Kwa hivyo ni wakati wale ambao wamepatiwa majukumu kuchukua majukumu yao kwa kikatiba na kwa uzito yawe yatakavyokuwa, sisi tuondoe yule ambaye tunaona anaweza kuhujumu hii nchi, tulete wale ambao wanaweza kuhudumikia hii nchi.
Naibu Rais wa Kenya Bwana Rigathi Gachagua anatuhumiwa kwa ukiukaji wa kifungu cha 10 cha maadili ya taifa na kanuni za utawala kutokana na matamshi yake ya umma ambayo wanasema yamekuwa ya uchochezi, ukabila, kutoa siri za serikali hadharani na kuhujumu utendakazi wa Rais William Ruto.
To the people of Kenya, because this is a matter of concern. The deputy president has looked to be like someone who's very tribal, someone who does not want to engage people from other regions across the country. He's said to be a Mrima person. And as a country, we want someone who is a symbol of national unity, who will be visiting other regions and hear the problems of other regions. And if Rigathi Gachagua is not ready to come to Mombasa, is not ready to go to Nyanza, is not ready to go to Western and other parts of the country, then we will look for another deputy president who is ready to serve Kenyans at the capacity of a deputy president. Because we don't want a deputy president who talks about his region, who advocates only about his region. Because if we go that way, all these other regions will also require to have their own deputy president. And because we don't want to have 8 deputy presidents, we will remove him so that we have a deputy president who is ready to listen to Kenyans and who is ready to serve Kenyans despite the race, color, region, and where you come from.
Aidha, naibu rais Gachagua pia anatuhumiwa kukiuka vifungu vya katiba ambavyo vinazungumzia mwenendo na wajibu wake kama msaidizi mkuu wa rais.
Tulitafuta deputy president, lakini badala yeye asaidie rais kufanya kazi, yeye kazi yake ni kupigana na president. So vile tumekubaliana pale bungeni na Nairobi, tumesema kwa sababu yeye anataka kukuwa rais mapema, wacha aende aombe kura, wacha tutafute deputy president mwingine, na tumekubaliana Kenya mzima kwamba deputy president atakuwa Professor Kithure Kindiki. Alafu unajua Kindiki ananga maneno ya ukabila. Sasa yule akisimama kila siku lulili lulili adoa nyumba lulili adoa nyumba. Huwezi kuwa mtu ambaye ni kiongozi lakini unataka kuongoza kabila moja. Lazima ukuwe kiongozi wa Kenya mzima. Wa Kenya mzima.
Naibu rais pia anatuhumiwa kwa ufisadi na kujipatia mali kinyume cha sheria kwa kutumia vibaya fedha za walipa kodi. Hata hivyo, Bwana Gachagua amewasihi wabunge kuachana na njama ya kumuondoa madarakani, akisema kufanya hivyo ni kwenda kinyume na matakwa ya wananchi waliomchagua kihalali yeye na Rais William Ruto.
We should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people. Let us all agree that the tenets of democracy says that you respect the will of the people because it's sovereign. Si iko namna hiyo, watu waheshimiwe. Ile wananchi wameamua, tuwapatie nafasi kwa sababu wao ndio wenye kuamua, na tusikeuke ile wananchi wenyewe wameamua.
Hoja ya kumtimua Bwana Gachagua inatarajiwa kuwasilishwa bungeni hapo kesho siku ya Jumanne. Kevin Sewe, Mwanzo TV.